Cha wanahabari watetezi wa rasilimali na taarifa. Leo tunaanza kwa kukueleza ni nini maana ya ardhi oevu. Tarehe 2 Februari kila mwaka hufanyika maadhimisho ya siku ya ardhi oevu duniani. Ardhi oevu ni maeneo ya chepechepe yenye maji wakati wote wa mwaka, maji yanayotiririka au maji yaliyotuama, maji ya baridi au chumvi, na mfano wa maeneo hayo ni pamoja na matingatinga, mito, maziwa, mabwawa pamoja na maeneo ya bahari yenye kina kisichopungua mita 6 wakati wa maji kupwa. Asilimia 10 ya ardhi ya Tanzania ni ardhi oevu. Maadhimisho haya huambatana na shughuli mbalimbali zinazolenga kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya umuhimu na faida za ardhi oevu na mkataba wa kimataifa wa ardhi oevu, yani the Ramsar Convention, ambao Tanzania imeuridhia mwaka 2000. Lengo la serikali kuridhia mkataba huu ni kuhakikisha kuwa rasilimali za ardhi oevu zinatumika kwa busara. Na kauli mbiu ya siku ya ardhi oevu mwaka huu inasema, wakati wa kurejesha au urejesho wa ardhi oevu ni sasa. Kauli mbiu hii inatukumbusha umuhimu na jinsi ambavyo maendeleo ya sekta ya maji na kilimo hutegemea ardhi oevu.